Nimebahatika pia kuonana na Soggy Dog Hunter, moja kati ya majina makubwa sana ambayo amefanya vitu vikubwa pia. Wewe unajiuliza yuko wapi? Huyu hapa Soggy Dog. Heshima yako brother.
Mambo vipi?
Safi, hongera kwa kungaza uchebe namna hiyo.
Asante, kawaida.
Pengine kuna watu wanajiuliza sana sasa hivi Soggy Dog Hunter yuko wapi brother?
Mbona yupo?
Jamani, watu tunajiuliza
No, mi nipo.
new project inakuwaje?
Project zinakuja. Unajua tufanye kama zamani ambapo ulikuwa unategemea mziki kuishi na nini. Vitu ni vingi, tunafanya vitu vingine pia. Muziki ni sehemu ya maisha yetu pia. Kwa hiyo ukipata time nafanya, na ndio maana nipo kwenye show. Ningekuwa sionekani, na maana hata kwenye show nisingekuwepo.
Sasa tunapopata bahati ya kukutana na wakongwe kama nyinyi tunakuwa na maswali mengi sana, ila acha tutangulize haya machache ambayo tuko nayo ambayo naamini kabisa yatawakilisha vyema nafsi za watu wengine.
Yeah.
Kuna watu wengi sana wanajiuliza sasa hivi. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea kwenye muziki wetu sasa hivi ambapo tofauti na kipindi chenu ambacho mlichoanza nyinyi kukaza hadi leo. Hebu niambie kwenye haya yanayoendelea, Soggy Dog anaongea nini kwenye muziki wa sasa kwenye fikra zake?
Yapi yanayoendelea? Sijakuelewa. Kwenye haya yanayoendelea yapi?
Sasa hivi kumekuwa na story kwamba inasemekana kwamba ngoma haiwezi kusogea mpaka ipatikane trend ya aina fulani. Lakini kipindi chenu Soggy, nimejaribu pia kupiga story na inspector hapa, kipindi chenu kuwepo na hizo mambo. Mzigo unatoka na mzigo unasogea kulingana na ubora wake. Lakini sasa hivi mpaka kuwe na story kwenye mitandao ya kijamii. Take yako nini kuhusiana na hili?
Mimi sidhani hata enzi zetu hizo pia zilikuwepo, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema ni jinsi ambavyo msanii mwenyewe unaamua kufanya. Ukiwa kwamba labda mpaka ufanye skendo ndio utoe wimbo ili uende mjini, basi watu watakujua kwa ajili hiyo. Lakini hujawahi kusikia Marioo anatoa wimbo alafu anafanya skendo, anafanya ujinga. Hujawahi kusikia ASLAY anatoa wimbo anafanya ujinga ndio aende mjini. Umenielewa? So ni jinsi ambavyo kila msanii anaamua kujitengeneza. Umenielewa sijui? Kwa hiyo wanaofanya aina hiyo ya muziki na kufanya vitu kama hivyo ndio waende mjini, waendelee kufanya hivyo, na ambao wanaamini kwenye quality na ubora wa muziki wao waendelee kukaa upande huo sahihi.
Pengine labda Soggy Dog nikuulize kitu kimoja kuhusiana na swala zima la sasa hivi ambalo linaendelea kuhusu muziki wa mapiano. Umeonekana umeteka sana soko letu kwa sasa hivi. Hata Bongo Flava watu wanasema kama imesahaulika. Unaona take gani kuhusiana na hili?
Sipendi mimi amapiano, sizipendi. Kwa sababu mimi ni Mtanzania, mapiano ni muziki wa South Africa. So hautuwakilishi wala hauniwakilishi wala haunivutii. Kwa hiyo yoyote anaimba mapiano ujue anawaimbia watu wengine, amwimbii Soggy. Ila sisemi kwamba watu wasiimbe, kila mtu na kitu chake, lakini usitarajie Soggy hata kusikika kwenye wimbo wa mapiano. Usitarajie.
Pengine labda kama mkongwe, kama kaka, unatushauri nini wadogo zako kwenye muziki wetu wa sasa? Nini ambacho pengine labda tukibadilisha tuweze kutoboa ama tuweze kukaa pale ambapo Soggy Dog pengine anapawaza?
Warudi kwenye asili yetu, warudi kwenye Bongo Flava ambayo watu wanaijua. Tusiende na trending za nchi za watu kwamba tutoke Nigeria, tukitoka Nigeria twende South Africa. Hapana, tunayumba. Ni tofauti ukienda sehemu kama Uganda, wanafanya mziki wao ule ule miaka yote. Ifikia hatua wa South Africa watamani kufanya kitu chetu, lakini sisi tumekuwa watu wa kuigaiga sana, haitupeleki kokote.
Na katika swala zima la uandishi sasa hivi, enzi zenu nakumbuka mlikuwa mkiandikaga vitu hot kweli, kitu kama kibanda cha simu, moja kati ya track ambazo kiukweli kabisa zisizosahaulika na ni moja kati ya hadithi ambazo watu hatukuzania kama inaweza kaja kitu kibanda cha simu kwenye ngoma kweli. Hebu niambie sasa hivi unasikia nyimbo kama Bia Tamu kutoka kwa Marioo, take yako nini kuhusiana na hili?
Uandishi unajua sio kila mtu anaweza kuandika, na hata wasanii wa zamani sio kwamba kila mtu alikuwa anaweza kuandika. Kwa bahati mbaya ama nzuri, najizungumzia mimi, mfano mimi na Solo Thang tulibahatika kusoma lugha. Kwenye lugha kuna uandishi wa mashairi. Kwa hiyo kwenye kuandika, mfano mimi naimba kibanda cha simu, lakini siimbi moja kwa moja, mimi nilikuwa namuimbia mwanamke mwenye shape ya Kibantu. Umenielewa? Lakini nikatumia tafsida nikatengeneza ngoma ikaenda hivyo. Lakini sasa hivi mtu anaanza kuimba, zamani unaanza kumzungumzia mtoto wa kike, unamsifia alivyo, unaomba akupeleke kwa wazazi wake ukajitambulishe, utoe mahari, watu waje kula ubwabwa, umuoe, muanzishe familia. Lakini siku hizi wimbo wa msanii wa Bongo Flava unaanza tayari yuko na mwanamke kitandani. Anaanza kumvua nguo mwanamke, anaanza kutuambia mitindo ambayo anafanya naye. Kwa hiyo kiukweli uandishi labda ndio uandishi wa sasa, lakini kiukweli mimi unibariki. Na kuna baadhi hata ya nyimbo, kwa sababu mimi ni mzazi pia, kuna baadhi ya nyimbo ambazo sipendi hata wanangu wazisikie. Yeah. Kwa hiyo Kama mfano kama bia tamu, mimi kiukweli na enjoy nayo. Mimi kwa sababu mnywaji sio. Kwa hiyo nikisikia ile kidogo nafarijika. Lakini sio kila ngoma Bongo Flava mimi naweza nikakaa na watoto nikasikiliza, au mimi mwenyewe nikakaa nikasikiliza matusi kama yote.
Pengine kwa haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii yanayomhusisha msanii kama Harmonize na Diamond, wote ni wadogo zako, na naamini kabisa kuna kitu ambacho kina sound kwenye kichwa chako unapoona malumbano kama hayo. Wewe una take ipi kuhusiana na hili bro?
Nisingependa kuzungumzia kabisa kuhusiana na hao. Kila mtu akae chini aone wapi alipokosea, waombane radhi. Huu muziki unahitaji upendo kuliko chochote kile. Bila upendo sisi wenyewe tungekuwa tupendani, huu muziki usingefika hapa ulipo. Kwa hiyo unahitaji upendo. Kuna madogo wengine wanakuja wanajifunza kupitia hawa. Kwa hiyo kidogo wangejaribu kutuliza akili, wamwaze Mungu, wawaze upendo, basi mambo yatakaa sawa.
Kibanda cha simu kidogo tu.
Usiniimbishe, mimi nimekuja kuimba jukwaani hapa.
Respect brother.
Pamoja pamoja.
Pamoja sana.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.